Karibu kwenye mkutano wa waandishi habari, hongera kwa ushindi. Tuelezee kocha, kulingana na mchezo uliocheza leo kwa upande wa technical.
Awali ya yote, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nitakuwa na maneno machache tu kidogo kwa sababu mpira umeshakwisha na naamini nyinyi mlikuwa mashuhuda, mechi mmeiona na imeshakwisha. Kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kupata matokeo haya na kuelekea fainali. Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ilikuwa ngumu. Nilisema awali toka jana kwamba tunakuja kwenye semi final, naamini ilikuwa ni mechi ngumu ambayo ilikuwa na ufundi mwingi. Tulikuwa tunacheza na timu na wachezaji wazuri na wachezaji ambao wako more experience, kwa hiyo tulijua kwamba kulikuwa kuna kazi kubwa. Kwa hiyo hata kwenda dakika 120 sijashangaa. Lakini yote kwa yote nashukuru kwamba vijana wamefanya kazi. Mwisho wote tumepata matokeo mazuri, tunakwenda finali.
Mwalimu, umemiliki mchezo kwa dakika zote, lakini moja ya changamoto kubwa ilikuwa katika eneo la kuscore. Pengine bado kuna changamoto hiyo kwa maana wachezaji wako nafasi ambazo umetengeneza nyingi, lakini umeshindwa kuziconvert kwa mabao.
Ni kweli kwenye mpira kuna mambo mazuri na mapungufu. Kwa hiyo nafikiri nikiri kwamba hilo ni moja la pungufu ambalo ninalo. Kwa hiyo yale mazuri tuenda kuyafanyia kazi yale mazuri zaidi, na yale mapungufu tuenda kuyafanyia kazi. Kama si kuyaondoa kwa asilimia kubwa, basi tuyaondoe kabisa, ili mwisho ya yote, kutokana na swali lako, basi tufanye vitu, kutengeneza nafasi tuzitumie kwa kufunga.
Mguu mmoja kimataifa, mnakwenda fainali dhidi ya Young Africans hapa Arusha Julai 2.
Ndio.
Kipi tutegemee kwa Coast?
Tutakwenda kushindana. Final is a final. Ushasema ni finali ya kwenda kugombea ubingwa. Tuenda kujiandaa, tunacheza na timu nzuri. Yanga ni moja ya timu nzuri katika ligi yetu, ndio inaongoza ligi. Ina wachezaji wengi wenye uzoefu, wachezaji wengi wenye uelewa. Kwa hiyo naamini kabisa tunaenda kucheza na timu ambayo ina uzuri. Kwa hiyo kubwa ni kwenda kujipanga jinsi gani kwenda kucheza nao. Hilo ndilo kubwa.
Mwalimu, mnaingia fainali na kama mtaifunga Yanga mtawakilisha nchi. Nafasi ya nchi imekuwa ni nzito kweli kwa timu mbalimbali zinazocheza kimataifa hazifanyi vizuri. Nyie Coast mnaingia na mipango gani?
Kwanza tupate afu ndio tuseme. Kama ile ya jana nilisema hatuwezi kutafuna karanga huku tutapiga mluzi. Tukatafune karanga kwanza afu kishafika wakati wa mluzi tutapiga.
Swali moja la mwisho.
Mwalimu, dakika karibia 120 umeweza kutumia wachezaji 13 waliokuwa na wachezaji ruhusa ya kuwafanyia mabadiliko zaidi ya wachezaji 16.
Ndio.
Kwamba waliokuwepo nje uliwaamini kwenda kuchukua matokeo ama ilikuwaje?
Kuwatumia wachezaji 13 si dhambi. Kwa hiyo ilikuwa ni halali, sio dhambi. Si kuwa wachezaji wengi unaweza kutumia. Unatumia mchezaji inapobidi kufanya hivyo. Na ndio maana alikuwa nimewavalisha wale. Wale ni wachezaji wangu. Kwa hiyo waliotumika walikuwa ni sahihi kutumika na si dhambi kufanya hivyo.
Asanteni, asanteni sana kwa kushiriki, inatosha. Asante.